Itoshe kwamba tumekaa vikao na wafanyakazi, tumekaa vikao na serikali, tumekaa vikao na viongozi wa chama cha wafanyakazi, tumekaa vikao vya kamati ya siasa, tumetoa uamuzi kwamba hawa watu wana haki, wanatakiwa kulipwa.
Ni maamuzi yaliyotolewa na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mufindi iliyoketi leo kujadili namna ambavyo waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha MPM Mgololo wanatakiwa kulipwa stahiki zao zilizocheleweshwa kwa kipindi cha miaka 20 mpaka sasa. Akizungumza mara baada ya majadiliano yaliyodumu kwa takribani masaa 5 baina ya viongozi na wafanyakazi hao, Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mufindi ndugu George Kavenuke amesema baada ya kujiridhisha na kuona wafanyakazi hao wana haki ya kulipwa stahiki zao, kamati ya siasa ya CCM imetoa siku 10 kwa serikali kuhakikisha inawalipa wafanyakazi hao.
Mimi naiagiza serikali na kuagiza naibu waziri na kuagiza mkuu wa wilaya mkishirikiana na naibu waziri, mna siku 10 ya kutekeleza hili jambo. Wakati Makonda anawapaga overnight, one night, anawapaga usiku mmoja, alafu asubuhi mnakuwa mmetekeleza. Hapo vipi? Sasa mtashindwa kutekeleza kwa siku 10? Hiyo haiwezekani, tekelezeni. Na hapa mimi sasa kama mwenyekiti wenu, nikiona bado mnachelewesha, mimi mwenyewe nakwambia nitaenda mpaka kwa rais.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe amesema jambo hilo amelichukua na tayari kama Wizara ya Viwanda kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha watahakikisha waliokuwa watumishi wa kiwanda cha MPM wanalipwa stahiki zao kwa muda walioelekezwa kutekeleza.
Sasa jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumefuatilia, na bahati nzuri kumbe yote ambayo nilikuwa nimefuatilia ndio ambayo wamesema hawa, na ndio ukweli kwamba pamoja na changamoto zote zilizotokea hizo, serikali bado tuna wajibu wa kuona namna gani tunalifanyia kazi hili jambo ili lifike mwafaka na tuelimishe vizuri, na hasa kwa hao wenzetu ambao ni watumishi au walikuwa wakifanya kazi wa kiwanda cha Mgololo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa mpaka siku tunaongea wametumia milioni 150 kwa ajili ya kugharamia mawakili. Hiyo ikienda kwa maamuzi ya kisheria, hiyo ni sehemu yao, wanatakiwa nao pia warejeshwe. Sasa busara tu ituongoze. Hawa watu wametumia fedha, wanakopa, na mwenyekiti wa kata yeye alisema pamoja na kwamba wanadai, lakini wana madeni, watakuja kubaki na shilingi 200 katika hizo bilioni wanazozizungumza.
Sisi itoshe kusema tu kwamba jambo hili tunalifahamu, hebu watu hawa walipwe mapema. Na kwa kumbukumbu tu, hata Mheshimiwa Rais alipokuja lilisemwa jambo hili kwenye chakula cha jioni kule Iringa. Tena niliyezungumza ni mimi mwenyekiti.
Lakini neno lake la kusema kwamba inawezekana wakakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha na kuangalia namna ambavyo hili linaweza kumalizika, mimi naamini penye nia pana njia. Kwa hiyo naamini kwamba litafika mwisho na sisi tuko kwa ushirikiano wote mtakaohitaji ili kuhakikisha kwamba hili swala la wenzetu linapatiwa ufumbuzi.
Mtazamaji, kwa mujibu wa madai na maelekezo yaliyotolewa katika kikao hiki ni kwamba waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha MPM Mgololo wanaidai serikali kiasi cha shilingi bilioni 11.9, jambo ambalo limedumu kwa kipindi cha miaka 20 na mwarobaini wake ni siku 10 zilizotolewa na mwenyekiti wa CCM, na hii ni kufuatia malalamiko ya wadai hao waliotoa kwenye ziara ya mwenezi CCM Taifa ndugu Paul Makonda na kuwataka viongozi wa CCM wilaya kulimaliza jambo hilo. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.